Unaamini kwamba ili kujibishana na watu kwenye mitandao inakurudisha kwenye game?
Sio kujibishana.
Ndio maana imetokea hii ambayo imetokea wewe na Nikki Mbishi.
Nilikuwa natoa ushauri, nadhani nimeulizwa hilo swali sana sehemu nyingi. Nikki nilikuwa nampa ushauri, ni mtu ambaye kuna kipindi fulani tulishawahi kuwa karibu, pia tulikaa M-Lab pale, tukapiga mpaka goma lile hisia, mimi nilipiga verse ya 3.
Duke. Hisia ya. Na amesema amekufunika.
Na nikaondoka pale. Nakumbuka nilipinga na Nikki Mbishi mbele za watu kwamba naenda kuwa maarufu kuliko yeye kwenye mziki. Ilikuwa 2011. Tulibeti, yani tulipinga hivi. Na watu wakakata, akaamini kwamba kwa sababu ametoa Playboy anakuja kuwa msanii mkubwa endelevu, lakini mimi niliangalia strategic zake na aina, nikaona sio msanii wa kuja kunizidi, mimi nina mipango mikubwa. Nikatoka pale nikaachia Tafakari na Ben Pol na Mabeste. Goma limetoka wiki hii kwenye radio moja kubwa, nikapewa jiwe moja la wiki. Yule bwana akaposti muda huo niko kwenye on air interview, wimbo bora wa wiki, akasema Runduno hatujai kuwa na Suma Mnazareti. Watu wakaona pale Facebook, bwana oya Nikki anasema hivyo. Nikamwambia siwezi kuwa huko na sitaki tena kuwa nao kwa sababu maono yangu ni makubwa, siwezi kukaa na mtu ambaye ana maono madogo na ukimuelekeza aelekezeke.
Okay.
So mimi sijibishani na Nikki. Nikki ni msanii ambaye ana nyimbo zaidi ya 130 mdundo. Mimi nina nyimbo sidhani kama zimefika hata 25. Lakini jina langu Afrika Mashariki na Kati ni kubwa, lilifika kuliko yeye.
Okay.
So mimi naijua game zaidi ya Nikki. Mimi nimefanya makubwa zaidi ya Nikki, japokuwa yeye amefanya track nyingi. So nimemshauri kama mwanadamu abadilike. Nikki, badilika, toka huku.
Wewe unahisi nini abadilishe yani?
Kama aina ya muziki kama ambavyo ulifanya?
La kwanza, Nikki asibadilike kwenye mziki wake, awe msikivu. Nikki ni sio msikivu, ni kiburi.
Ndio maana kaitwa Nikki Mbishi. Tuendelee.
Umeona, sio msikivu. Apokee ushauri. Hata ukimshauri jambo zuri anaamini, anajua.
Okay.
Kiufupi Nikki ni mjuaji sana. Kwa watu waliokaa naye karibu wanajua, na nadhani hata nyie pia wengine mnajua, ila kumwambia mtu inahitaji ujasiri. Hasa mimi ni binadamu ambaye kuongea uongo sijui. So nikajaribu kumfikishia mzee, badilika, hayo mavideo ya kupiga umevaa makoti makubwa chini ya mbuyu, mabuti kama ya walinzi, sio wakati wake.
Ni mbuyu. Kama movie za zamani.
Kama movie za zamani yani. Sio nyakati hizi. Angalia watu wanapiga ali ainama, watu unaona kabisa vitu vinaenda. Unafanya hip hop weusi, mbona wanapiga mavideo? Wakina Joe unaona Fid Q mwenyewe saizi anapiga mavideo ya kwenda. Ni mwana hip hop. Young Lunya anafanya vizuri kwenye hip hop, anapiga mavideo unaona. Nikki anabidi akubali, yani ubishi hauna faida, ila kwa sababu ni mbishi ataendelea kuwa anasema naacha game, alafu baadaye anarudi akikwama.